Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ningependa kuwasalimu mara tena kwa jina la Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Ni wakati mwingine ambaye Mungu ameweza kutupa nafasi ya kuweza kumwabudu, kumuhimidi na hata kutoa shukurani kwa siku njema ambaye ameweza kutupatia na uhai na pumzi. Leo hii ningependa tuweze kuzungumzia swala moja ambaye imekuwa iko na utatanishi baina ya Wakristo, na nimeweza kuonelea kwamba ni heri tuweze kuliangalia ili tukaweze kuona kwa ukweli, je, maandiko matakatifu yanasema nini na imani yetu yanasema nini. Pengine tuko na imani kando na maandiko matakatifu na tumeweza kuionelea vyema tukaweze kuirejelea tena, kwa sababu Biblia ndiyo mwongozo na Biblia ndiyo inatuelekeza katika njia salama. So kabla sijaweza kuendelea, ningeweza tupate nafasi ile tuweze kuomba na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, tunasema ni asante wakati huu. Asante kwa kutupatia nafasi hii ili tukaweze kuangalia maandiko matakatifu. Tunaomba ukaweze kutuongoza, hata ongoza yule msikilizaji na hata ukaweze kuniongoza pia mimi, ili Mwenyezi Mungu nisinene yaliyo yangu, bali Mwenyezi Mungu tukaweze kuweza kupata ufahamu na kuweza kuelewa jinsi maandiko inavyosema. Utuongoze tunapoanza na hata tutakapofika tamati, tutasema ni asante kwa maana ombi letu katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amina. Swali ambaye imekuwa iko na utatanishi sana baina ya Wakristo ni kuweza kwa jambo la swali la Roho Mtakatifu, na nimeweza kuona ni vyema tukaweze kuangalia mara tena. Je, Biblia inasema nini kuhusiana na Roho Mtakatifu? Na wale ambaye walikuwa ni mitume na wale wote waliotangulia, je, walikuwa naelewa ya kwamba Roho Mtakatifu kuwa ni nani? Na je, ni mtu mwingine ama ni Mungu mwingine ama huyu Roho Mtakatifu ni nani? Lakini siku ya leo nitaingia tu vipengele kidogo, wakati mwingine bado tutakuja kuendelea na kuichambua zaidi jinsi vile maandiko inavyosema na vitabu ya roho ya unabii inavyosema. So siku ya leo nitaangalia tu sehemu kidogo kidogo na kuangalia vitabu za roho ya nabii inasema nini, na hakika Mungu akitupatia nafasi mara nyingine tutasema ni asante na kuweza kupata nafasi ya kuweza kuielewa zaidi na zaidi. So siku ya leo kuna watu ambayo wako na utatanishi, wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu ameweza kutumiwa he ama him, na hiyo inaweza kuonyesha kwamba ni mtu mwingine tofauti ambaye ni mtu kama Baba, kama Mwana, na Roho Mtakatifu ni mtu mwingine, sababu Biblia imenakili ya kwamba anaitwa he ama him, na hiyo ndio imeweza kuleta utatanishi, na hata kwa wale ambaye wanausimamisha fundisho la utatu ya kwamba utatu mtakatifu ni iko katika ndani ya maandiko, na wanaweza kutumia hoja hilo kusema kwamba Roho Mtakatifu ni mtu kwa sababu ametumiwa hii. Na ningeweza kuomba msomaji wangu tukaweze kusoma tu vipengele vidogo ambaye Wakristo wamekuwa ama wenzetu wamekuwa wakitumia wakisema kwamba Roho Mtakatifu ni mtu mwingine. Hebu tukaweze kurejelea maandiko ili tukaweze kuona kwamba je, maandiko yanasema nini katika kitabu ya Yohana 14 mstari wake ni wa 16 na 17, ili tukaweze kuona kwamba je, maandiko yanasema nini. Kitabu ya Yohana 14, 16 na 17. Hii ni wakati Yesu aliposema kwamba sitawaacha nyinyi yatima, bali nitamuomba Baba ili awape nanyi msaidizi mwingine. Je, Inasema nini, msomaji?
Yohana 14:16 inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. 18.
Sasa nisimamie hapo. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo anasema ya kwamba sitawaacha nyinyi, nitaenda kumwomba Baba ili naye aweze kuwapa ninyi msaidizi mwingine. Na hapo wamesema kwamba ni mtu mwingine kando na Yesu na kando na Baba ambaye Baba atamtuma kupitia Roho, kupitia Yesu Kristo. Lakini je, maandiko imesema nini? Sababu hiyo imekuwa inaleta utatanishi na imeleta utatanishi. So huyu comforter ambaye inazungumziwa, je, ni nani? So ningeweza kuomba pia ukaweze ukaruke hadi 26 utuambie inasema nini hiyo kitabu tu 14 27 26.
14:26 wa Yohana inasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. 27 inasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Okay, hapa tunapata ya kwamba kumbe ile Roho Mtakatifu ambayo inazungumziwa ni comforter. So hii comforter, huyu comforter ni nani? Ili tusiweze labda tunadhani ya kwamba atatuma Mungu mwingine ama atatuma nani, lakini amesema kwamba na sitawache nyinyi yatima, bali nitaenda kumwomba Baba ili aweze kuwapa ninyi msaidizi. So hiyo ukirudi 18, je, inasema nini? 18, 19. Hebu alafu tuende polepole ili tukaweze kupata ufahamu ya kwamba huyu Roho Mtakatifu anayezungumziwa, je, ni nani?
14:18 Inasema, sitaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Yeah.
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi mtakuwa hai.
Okay, imetuambia kwamba sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Huyu ni Yesu anazungumza. So na akasema ya kwamba na bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni, bali ninyi mnaniona. So kuna uwezekano ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na maanisha ya kwamba yeye atakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye atakuwa pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Kitabu ya Mathayo 28:19, Yesu anasema kwamba enendeni ulimwenguni wote mkahubiri habari njema, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tazama niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. So Yesu atakuwa pamoja nasi hata mwisho wa dahari katika njia gani? Hebu tukaweze kuangalia pia vitabu ya Roho ya Unabii. Je, inasema nini? Kitabu ya Tuamar, kitabu ya Tuemar, kitabu ya Tuemar, je, yanatuambia nini? Kitabu ya Tuemar yanatuambia nini? Okay, utaanzia Jesus Come. Asante sana. Kitabu ya 2MR 337 paragraph 1. Je, yanasema nini?
Inasema Jesus comes to you as the Spirit of truth. Study the mind of the Spirit. Consult your Lord. Follow his way. If you yield to the dictates of the mind and the flesh, your spirit will lose its proper character and balance, and you fail to discern and cannot appreciate moral power.
Simama hapo. So hapo kwanza imesema nini? Jesus come
To To you as the Spirit of truth.
Or as the spirit of the truth. Asante sana. So hapo tunapata ya kwamba kumbe Yesu anakuja kwa ile roho ya kweli. Na kitabu ya hiyo ya Yohana 14 mstari wake ni 17 ambayo inasema ndiye roho wa kweli. Na hapo amesema kwamba Yesu anakuja kwa lile roho wa kweli. So hapa tunapata ya kwamba kumbe ile roho ya kweli ni nani? Ama huyu kweli ni nani? Yesu akasema kwamba 14:6 Yohana, Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. So tunaona ya kwamba Yesu anasema yeye ndiye kweli, na tumepata ya kwamba ni roho wa kweli ambaye anatujia. So Yesu anakuja kwetu kwa roho wa kweli ama the spirit of the truth. So tunapata pia kusonga mbele kitabu ya Yohana hiyo 16 mstari wake ni wa 17. Kitabu ya Yohana 16 mstari wake ni wa 17. Je, maandiko yanasema nini?
16.
6:7. Yesu anasema jambo ya kwamba ni heri mimi. Ni heri inasema nini? Hebu soma.
16 fungu lake ni la 7, Yohana inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke,
Inasema inafaa mimi niondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka,
kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu.
huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu
Lakini Yesu akienda zake,
nitampeleka kwenu.
Kumbe Yesu anasema kwamba kama yeye asipoondoka huyo Roho Mtakatifu hatakuja. So tunapata ya kwamba katika wakati ambaye mitume walikuwa, wanafunzi walikuwa pamoja na Yesu wakitembea kutoka mji hata mji, lakini kwa sasa tunajua kwamba tunaye huyo Yesu ambaye hako pamoja na sisi kwa kupitia Roho wake. So Yesu alikuwa pamoja na wao kwa kimwili, lakini leo wakati wa sasa tuko na Yesu kwa njia ya Roho. Yesu hako pamoja na wewe msikilizaji, wakati utakapomwamini na utatembea na yeye na atakuonyesha mambo makuu usiyomjua. So Yesu hako mbinguni, hako mahali patakatifu akifanya kazi ya ukuhani, lakini kwa sasa hako pamoja na sisi kwa kupitia Roho wake Mtakatifu. Hebu bado tusonge mbele tuweze kuona, je, maandiko pia yanasema nini? Enda 16 hiyo kitabu ya Yohana, Yohana 16 mstari wake na 13. Je, inasema nini?
16:13 inasema, lakini yeye atakapokuja,
Inasema lakini yeye huyo Roho Mtakatifu ama msaidizi atakapokuja, huyo Roho wa kweli hatawaongoza, hawatie katika kweli yote,
huyo Roho wa kweli, atawaongoza, awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake
kwa maana huyo Roho wa kweli hatanena kwa shauri lake,
mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia
lakini yote atakayelisikia hatayanena, na mambo yajayo hatawapasha habari zake.
atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
So tumeweza kupata kuona kwamba huyo Roho wa kweli hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Naye Yesu alipokuja hapa duniani hakukuja kufanya yaliyo yake, bali alikuja akafanya yaliyo mapenzi ya Baba yake. So Yesu hakukuja na kufanya mambo kwa shauri lake mwenyewe, lakini alikuja kwa kusudi la kufanya yale yote ambayo yalikuwa mapenzi yake ya Baba yake. Na tumeweza kuona ya kwamba Roho ambaye atatumwa ndani yetu ni Roho wa kweli. Huyo kweli ni Yesu Kristo. So Roho ambaye atatumwa ni Roho wa Kristo ambaye atatumwa ndani yetu na yatatukumbusha. Na huyo Roho wa kweli tumeweza kupata ya kwamba hata nena yaliyo yake, na tumeweza kuona kwamba hata naye Kristo alipokuja hapa duniani hakuweza kutenda yaliyo yake, lakini alitenda yaliyo mapenzi ya Baba yake. So tunasonga mbele kidogo ili tukaweze kujua ya kwamba je, maandiko yanasema nini tukiendelea. 14:17 inasema ya kwamba I am the truth. Anasema mimi ndimi njia, kweli Na uzima. So Yesu anasema yeye ndiyo kweli. 17 inasema kwamba na ndiyo roho wa kweli. So ni roho wa huyo kweli ambaye ni roho wa Kristo. So lakini wengi wanakosa kufahamu jambo hili. Wakati kitabu ya John 14 verse 16 inavyosema kwamba nami nitaenda kumwomba Baba nanyi atawapa msaidizi mwingine. Wanachukulia kwamba labda ni Mungu mwingine, sababu Yesu amesema nitaenda kumwomba Baba msaidizi mwingine. So wanaona ya kwamba ni mtu mwingine kando na Kristo, lakini tumeweza kuona ya kwamba kumbe ni Roho wa kweli ambaye atatumwa ndani ya mioyo yetu. So tunasonga mbele. Kitabu hiyo ambaye tumeweza kusoma ama bado tusome kitabu kingine ambaye ni ya Yohana wa kwanza, First John 2. Kitabu ni ya First John 2:1. Je, yanasema nini? Kitabu ya First John 2 verse 1
Yohana wa kwanza 2:1 inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
inasema, watoto wangu wadogo,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
tunaye mwombezi kwa Baba, Asante. Kwa Kiingereza inasema kwamba we have an advocate. So tuko na mwombezi wetu ambaye ni Yesu Kristo. So the comforter ambaye atatumwa katika mioyoni mwetu ni nani? Hebu bado tuweze kuuliza kitabu ya roho ya unabii yanavyosema. Kitabu ya 8MR. Kitabu ya 8MR. Kitabu ya 8MR
8MR 49.3 The Savior is our comforter.
inasema, Oh, the Savior is our comforter.
This I have proved him to be.
Oh, anasema this I have proved Him to be.
him to be. I do not understand why I am so afflicted. At first, I tried to reason out why I did not have strength to hear my testimony to the people in this country. But I try no longer.
Asante. So hapo imetuambia kwamba inasema the Savior is our comforter. Huyu nani? The Savior ni nani? Tunapata ya kwamba ni comforter. The comforter ni nani? Ni Yesu Kristo. So tumeweza kuona ya kwamba ye hata Ellen White naye aliweza kujua ya kwamba kumbe the comforter ndiye our savior, na our savior ni Yesu Kristo. So kumbe wakati anasema ya kwamba katika kitabu ya Yohana 14:16 inasema kwamba nami nitaenda kumuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Kumbe huyo msaidizi mwingine ni our savior, our comforter, the spirit of our savior, ama of the spirit of the truth, ambaye tumeweza kujua kwamba kumbe the comforter ambaye wanazungumzia ndio our savior. So roho wa mkombozi wetu, roho wa Yesu Kristo, ambaye hata naye waanzilishi wa imani wa Kiadventista waliweza kutambua ya kwamba kumbe the savior ni our comforter. So hebu tukaweze kuona, hebu tukaweze kuangalia pia katika kitabu ya 2MR, bali tuweze kuongeza tena vitabu ya roho ya nabii. Je, sababu tunaiangalia maandiko na je tunapata tena nuru ingine ambayo ni nuru ya roho ya unabii? Je, yanasema nini? Kitabu ya 2MR 337.1. Asante sana.
MR 337.1 inasema, Jesus comes to you as the Spirit of truth.
inasema, Oh, Jesus come to you as the Spirit of truth. Yes.
Study the mind of the Spirit.
Study the Mind of the Spirit.
Consult your Lord. Follow his way.
Asante. Jesus came to you as the Spirit of the truth. So tumeweza kuona kwamba kumbe the Spirit of the truth ambayo inazungumziwa ni nani? Ni Jesus. So tumeweza kuona kwamba kumbe hata vitabu za roho ya unabii yanathibitisha kusema kwamba kumbe ile John 14:16 ndiyo Yesu anazungumzia kusema kwamba ni roho wake ambaye atakuja kwa sisi, ama atakuja kwa watu wake. Maana anasema kwa 18 ya kusema kwamba na mimi sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Na kumbe yeye alikuwa anaenda ili aweze kuja kuwa pamoja na sisi kwa kupitia Roho wake, ili aweze kuwa kila mahali kwa wakati mmoja. So tumeweza kuthibitishiwa ya kwamba kumbe Jesus came to us as the Spirit of the truth. Basi tuangalie pia kitabu ya 13 MR. 13 MR 313.3, hiyo ambayo nilikuwa nimekuwa confused kidogo. 13 MR, 13 MR, 13 MR 313.3
Inasema true faith and repose in God are always accompanied by illumination of the Holy Spirit, whose temple we are.
inasema true faith
The Holy Spirit is the Spirit of Christ.
The Holy Spirit is the Spirit of Christ.
It is his representative.
Kumbe ni representative of Christ.
Here is the divine agency that carries conviction to hearts.
Asante. So tumeweza kupata ya kwamba kumbe the Holy Spirit is the Spirit of Christ, ambaye ni representative, ni mwakilishi wake.
Mwakilishi.
Naye Yesu, naye katika kitabu ya Zaburi 139 mstari wake ni wa 7. Je, inasema nini? Ili tuweze kujua ya kwamba hii Roho Mtakatifu imeweza kutumika katika namna gani. Hili sababu tukiweza kupata jambo ambaye hatuwezi kulifahamu, tunaweza kurejelea tena maandiko kuweza kusema kwamba je, maandiko yanasema nini? Hebu soma.
Inasema, niende wapi nijiepushe na roho yako?
Inasema, niende wapi? Niende wapi nijiepushe na roho wako?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Ehe, nikimbie uso wako. So yanatuambia ya kwamba hakuna mahali ambaye tutaweza kutoroka wakati Roho wa Mungu yupo kila mahali. So Roho wa Mungu ndio mwakilishi ama representative. So yuko mbinguni, lakini hako pamoja na sisi kupitia Roho wake. So ni jambo ambaye labda watu wameweza kuchukulia kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwingine ambaye ni representative. Hapana, amesema ya kwamba ni representative ya Mungu. Kristo amesema ya kwamba Roho wake ama the Holy Spirit is the spirit of the truth, ama is the spirit, the Holy Spirit ndiye Roho wa kweli ambaye ni ya Yesu Kristo ama ni a comforter. So nikienda kumalizia katika hiyo kitabu ya 16 John 13, ambaye watu wameweza kuweza kuona ya kwamba hataweza kunena katika shauri lake. Watu wameweza kuona ya kwamba ni Mungu mwingine kando na Kristo, lakini Kristo amesema ya kwamba mimi sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Na tumeweza kuona ya kwamba huyo the Roho Mtakatifu ambaye atende kumuomba, kumbe ni Roho huyo wa Mungu na ni Roho wa Kristo ambaye hatatumwa katika mioyoni mwetu. So wakati inaposema kwamba tazama niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari, ni kwamba kwa ukweli hako pamoja na sisi kwa kupitia Roho wake. Hebu ukisoma katika kitabu hiyo kwa John 14 verse 23 inasema ya kwamba na mtu hakiweza akitenda mapenzi ya Baba yake, naye atapendwa na Baba, na watakuja wote wawili, nani? Baba na Mwana, kukaa katika ndani yake. So tunaona ya kwamba wakati mtu umekubali mwongozo wa Roho Mtakatifu, naye umeweza kukubali Kristo, naye umeweza kubali Mungu, so wanakuja wote na kufanya makao kwa yule ambaye amekuwa tayari kufanya kazi ya Mungu. So wakati mwingine tutaweza kukuja kuangalia zaidi, lakini bado tuweze kuangalia tu jambo kidogo. Kuna wakati mwingine labda mtu anasema ya kwamba Mbona labda Roho Mtakatifu? Sababu imesema kwamba mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mbona labda Biblia linasema hivyo? Je, hebu tukaweze hata wakati wale ambao walikuwa wanasalamiana, je, walikuwa na taja Roho Mtakatifu ama walikuwa wanasema ni ama walikuwa na understanding haje kuhusiana na Roho Mtakatifu? Kitabu ni cha Warumi 1:7. Kitabu cha Warumi 1:7 inasema nini?
Warumi 1:7 inasema hivi: kwa wote walioko Rumi,
Inasema wote walioko Rumi,
wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu,
wapendwao na Mungu, walio
neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu
neema na iwe kwenu na neema itokazo kwa Mungu Baba yetu
na kwa Bwana Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu wako Haya, kitabu ni cha Korinto wa kwanza 1:3.
hajatajwa.
Hebu tukaweze kuangalia the greetings, ile kusalamiana. Je, walitaja na nani na nani?
1:3 inasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Inasema neema na iwe kwenu Asante. Ni watu wangapi?
Wawili.
Haya, rudi tena Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 1:2 inasema nini?
Inasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Inasema neema na iwe kwenu na amani Asante. So na mafungu ni mengi. So jambo ambaye labda mtu hutaweza ujiulize, ikiwa Roho Mtakatifu ni Mungu mwingine, mbona wasiseme neema ya Mungu sitokazo kwa Mungu Baba na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu? Kama ni Mungu mwingine sawa na Mungu ama sawa na Kristo, lakini tunaona ya kwamba wanalitaja watu wawili mahali pale. So kama niko equal, kama niko eternal, basi hapo angeweza kuwekewa hawezi kupata naye salamu, lakini tunapata ya kwamba wanataja watu wawili mahali pale. So tukiweza kusomewa kitabu ya Youth Instructor 7 July 1883, 1898. Ni mara mingi watu wameweza wanaweza kuweka Roho Mtakatifu kuwa Mungu mwingine, na inhali tunapata hata katika ndani ya maandiko kuweza kuona ya kwamba wale ambao wanayotajwa mara kwa mara ni watu wawili. Msomaji, tukaweza kuangalia, je, roho wa mtu, je, hako na mind? Je, roho wa mtu hako na will? Je, roho wa mtu hako na emotions? So tukaweze kusomewa katika kitabu ya Danieli 2 mstari wake ni wa 3.
Danieli 2:3
Ya tukaweze kuangalia, je, roho wa mtu inasema, mfalme akasema, nimeota ndoto na roho yangu ni roho wa mfalme imefadhaika,
inasema, mfalme akawaambia, nimeota ndoto, na roho yangu imefadhaika, hata nisijue tafsiri yake.
Hata nisijue tafsiri yake. So mfalme anasema roho yake ilifanya nini?
Imefadhaika.
Imefadhaika. Haya basi, waje tuangalie tena Danieli 7 mstari wake na 15. Je, inasema nini?
7:15.
Inasema,
basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha.
basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika, Oh, roho ya mfalme ilifadhaika. Roho ya Danieli ilifanya nini?
Ilifadhaika.
Ilihuzunika. Roho ya Danieli ilihuzunika, ya mfalme ikafanya nini? Ikafadhaika. Basi hebu tukaweze kuangalia tena mfano mwingine katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza 14:14, ili tukaweze kuangalia, kwa sababu mara nyingine watu wanasema ya kwamba je, sababu ya mind, will and emotions. So watu wanasema ya kwamba kama Roho Mtakatifu si mtu, basi mbona kuna emotions? Mbona hako na mind? Mbona hako na nini? Na will. Hebu tukaweze kuangalia tuki kama ya mwanadamu.
Kisha tukaweze kuona kwamba je, yana mfano pamoja na Roho Mtakatifu.
14:14 Wakorintho wa kwanza inasema, maana nikiomba kwa lugha,
Inasema maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba,
roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
lakini akili,
Zangu hazina matunda.
lakini nikinena kwa lugha roho yangu inafanya nini? Inaomba. So tunapata ya kwamba roho inaomba akinena kwa lugha. Basi tuangalie jambo nyingine pia, mfano wa Stefano wakati alipokuwa analingwa na mawe katika kitabu ya Matendo ya Mitume 7 mstari wake na 59. Je, anasema nini?
7:59 Matendo ya Mitume
Ya Mitume
59 inasema, wakampiga kwa mawe Stefano,
inasema wakampiga kwa mawe Stefano,
naye akiomba akisema,
naye akiomba akisema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Pokea roho yangu.
Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usihesabie dhambi hii.
Bwana,
Akisha kusema haya, roho
akakata roho. So tunapata Stefano yeye hakiomba Yesu kusema pokea roho yangu. Basi pia tukaweze kuiangalia tena kitabu ya cha Luka, halafu tukaweze kuangalia je, naye Roho Mtakatifu iko namna hiyo. Kitabu cha Luka 1 mstari wake ni wa 47. Kitabu ni cha Luka 1 mstari wake ni wa 47.
Nasema, Na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu.
Na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. So hebu tukaweze kufungia fungu hili, kitabu ya Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa pili 2:13. Kitabu ni cha Korinto inasema,
Inasema, sikuona raha nafsini mwangu,
sikuona raha nafsini mwangu,
kwa sababu sikumwona Tito ndugu yangu,
kwa maana sikuona Tito ndugu yangu,
bali niliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Ila Mungu ashukuriwe, anayetushangiliza daima katika Kristo na kuturidhisha harufu ya kutumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu.
Asante. Ukianza hapo inasema na roho yangu haikufanya nini?
10 na
Ukianza mwanzo mwanzo,
lakini nafsini mwangu
lakini nafsini mwangu
nalikusudia hivi, nisije kwenu tena kwa huzuni. Maana mimi nikiwatia huzuni, basi ni nani afurahishaye mimi ila yeye ahuzunishwaye nami?
Asante. Hebu tukaweze kuangalia. Tumeweza kuona kwamba kumbe roho ya mtu inaweza kufurahi, kumbe roho ya mtu inaweza kuhuzunika, kumbe roho ya mtu inaweza kutoka. Ama wakati ile Stefan anasema receive my spirit. So ikiwa roho wa mtu hako na emotion ambayo itaweza kukasirika, itaweza iko na will na iko na the mind, basi niulize swali rahisi ya kwamba je, roho wa mtu ni mtu mwingine, a literal being, a literal individual apart from that person? Niulize msomaji, je, mtu ni tofauti na roho wake? Kwa sababu tumeweza kuona roho wa mtu anaweza kukasirika. Je, huyo wa kukasirika na huyo mtu ni tofauti, ni watu wawili tofauti? Hapana. Je, na roho wa Mungu ni vivyo ama inasema nini? Ikiwa kama inaweza, so tumeweza kuona kwamba katika ile kitabu ya Yohana 16 imesema kwamba wala haitanena katika shauri lake mwenyewe. So watu wanasema ya kwamba ni Mungu mwingine. Basi kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:11 inasema kwamba ni nani hajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo, na hakuna mtu afahamuye mambo ya Mungu ila Roho wa Mungu. So inatuambia kwamba kumbe mambo ya Mungu hakuna aliyejua mambo ya Mungu isipokuwa Mungu, naye hakuna mtu ayafahamuye mambo ya mwenzako ila mtu mwenyewe anajijua yeye mwenyewe. Na hata waanzilishi wa imani ama the pioneers wa kanisa la Kiadventista, je, waliweza wakalifahamu jambo hili ya kusema ya kwamba kumbe roho ambaye tunaizungumzia si Mungu mwingine? Tusomewe 70 70 70 70 273.1. Je, yanasema nini?
Inasema, as the divine endowment, the power of the Holy Spirit was given to the disciples, so it will today be given to all who seek aright.
Ehe, ehe, ehe,
This power alone is able to make us wise unto salvation and to fit us for the courts above. Christ wants to give us a blessing that will make us holy. These things have I spoken unto you, he says, that my joy might remain in you, and that your joy might be full. Joy in the Holy Spirit is health-giving, life-giving joy. In giving us His Spirit,
In giving us his spirit,
God gives us Himself.
God give us himself. For God give us his spirit, God give us himself.
Himself.
So kumaanisha ya kwamba kumbe wakati Mungu anapotupa roho wake, yeye mwenyewe hako pamoja nasi kupitia Roho Mtakatifu, hako pamoja na sisi kupitia his representative ambaye ni the Holy Spirit.
Oh,
So tumeweza kupata ya kwamba God, when he give us his spirit, God give us himself.
Himself.
So Mungu aweze kuwabariki wapendwa mtazamaji, wasikilizaji wote. Hadi wakati mwingine, Mungu akipenda, tutaweza kuketi chini pia kuweza kuangalia na kulisikiliza yale yote ambaye tutaweza kujifundisha. Mungu aweze kuwabariki na kuongoze wakati unapoenda kuangalia, unapoenda kutazama, unapoenda kuchambua wewe mwenyewe polepole. Mungu aweze kukuongoza ili ukaweze kujua kwamba kumbe Roho Mtakatifu sio Mungu mwingine, bali kumbe ni Roho wa Mungu, si Mungu Roho anayetumwa kwetu, ni Roho wa Mungu. Na wakati Mungu anapotupa Roho wake, anamaanisha ya kwamba hako pamoja na sisi, ametupa mwakilishi wake. Na tumeweza kuona ya kwamba kumbe hii Roho ambaye ni Roho wa Mungu ni bado ni Roho wa Kristo, ambaye tumeweza kuona ya kwamba ni Roho wa kweli ambaye yatatumwa ndani yetu. Wakati unapoomba, omba zaidi Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza ili ukazidi kumjua Mungu zaidi na zaidi, na Mungu aweze kuwabariki sana. Na tuweze kuomba.
Amen.
Mungu, tunasema ni asante kwa sababu umetuongoza. Asante kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji, ukaweze kumwongoza hata anapoenda zaidi na kuangalia zaidi. Mungu ukaweze kumfahamisha zaidi na zaidi, ukaweze kumpatia kiu ya neno lako, ili naye Mwenyezi Mungu haweze kupata ile ukweli, ili Mwenyezi Mungu Kristo atakapokuja mara ya pili, hakika tupate kama tumeweza kufua mavazi yetu na tumeweza kutengana na dhambi na tukiwa tayari kuweza kulaki mawinguni. Mapenzi yako yatendeke na hata milele, kwa maana ombi letu katika Yesu aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amina. Amina.
Yesu.